Katika mwendelezo wa ziara yake, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana amefika katika kijiji cha Mponda kilichopo manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Chana amewataka wananchi kuacha tabia ya kukata na kuchoma moto misitu bila mpango ili kujiepusha na madhara makubwa yatokanayo na uharibifu wa mazingira. Waziri Chana pia amewapongeza wananchi wa kijiji hicho kwa juhudi zao za kudumisha umoja na mshikamano katika kutunza misitu, hususan katika shamba la miti la Mbizi Forest. Ameeleza kuwa ushirikiano wao na Taasisi ya Misitu Tanzania TFS ni mfano mzuri wa jinsi jamii inavyoweza kushirikiana katika kulinda rasilimali za nchi. Aidha, Mheshimiwa Chana amewataka viongozi wa kijiji na jamii kwa ujumla kuendelea kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira na rasilimali za misitu. Alisisitiza kuwa ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha tunalinda mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mimi ni Wilson TZA.
Tumekuja kuleta ujumbe maalum kwenu. Ukikata miti kukiwa kuna jangwa, tunakosa kitu gani? Mvua. Tukikosa mvua tutakosa nini? Chakula, si ndio bwana? Zipo nchi ni jangwa, hakuna chakula, wanaagiza. Sisi hatupendi tufike huko, tuna mazingira mazuri. Kwa hiyo lazima tupande miti, tutunze mazingira. Na wakati mwingine tunasafisha mashamba kwa ajili ya kilimo. Tunaposafisha mashamba tuwe makini sana kwenye kuwasha moto. Kuna moto mwingine ukiwasha unahama, si huwa mnaona eh? Mashamba yanasafishwa. Kama unataka kutumia moto lazima uombe vibali maalum. Serikali ya kijiji mpo? Mko wapi? Simameni tupungiane mikono. Serikali ya kijiji, mwenyekiti safi. Hawa ni wajumbe wa serikali. Sasa tunaomba sana, tukiona sehemu kuna moto lazima kudhibiti. Kuna sehemu jirani zetu mahali fulani moto umewaka siku tatu, msitu unaungua. Sasa ukikata miti kunakuwa jangwa, kukiwa jangwa hakuna mvua, hakuna mvua hakuna chakula, tutakuwa wageni wa nani? Kwa hiyo lazima tutunze mazingira. Lakini nimepata habari zenu kwamba mnatunza mazingira, nyinyi ni rafiki wa shamba hili la Mbizi na ni rafiki wa TFS. Mjipigie makofi. Wamesema hawa ni watu wema. Tunasaidiana sana kutunza mazingira. Kwa hiyo nawapongeza, kila mtu awe mlinzi wa mwenzie. Serikali ya kijiji inataka ajenda, ajenda ya utunzaji wa mazingira, ajenda ya kuzuia moto, iwe ni ajenda ya kudumu, kwa sababu ni jambo ambalo linatusaidia sisi sote, swala la mazingira. Tumeelewana serikali ya kijiji? Tunaye mwenyekiti baraza la maendeleo la kata. Kupitia baraza hili la maendeleo la kata wataendelea kuwaelimisha. Tuko pamoja eh? Umuhimu. Lakini kingine, baadhi ya mikoa wamefanya vizuri sana kwenye kupanda miti. Watu wana maeneo yao ya miti mingi, wanatoa mbao na kadhalika. Mimi naomba kuuliza, kwani miti ina mbolea? Miti ina mbolea? Miti haina, si ndio? Sasa si ni rahisi tu, wakati wa kilimo mvua zikianza unaweka miti yako. Lakini pia tujitahidi sana kupeleka watoto shule. Mifugo tusiingize kwenye hifadhi. Tuko pamoja eh? Tukiingiza mifugo kwenye hifadhi tunazilinda kwa ajili ya faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ndio maana tunasema tumerithishwa, mnasema tuwarithishe. Tunataka watu muwe na afya njema, na ile zahanati tuliyoweka jamani, sio kwamba ni maonyesho. Muwe mnaenda kucheki cheki pressure, sukari, unacheki mbona gari service mnapeleka, mbona pikipiki mnapeleka service, mbona unafanya tu kazi hata uende kucheki cheki. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Yaani kucheki sio mpaka uumwe kichwa kiume umelazwa. Unapita tu pale unamwambia nesi angalia pressure, wanakwambia iko safi. Anakwambia kazana kazana, matunda kidogo ongeza, ni sio mpaka unaumwa kabisa. Ile tumeleta zahanati kwa ajili yenu. Dr. Samia oye!